So, na mimi naitwa Clemence Nyetabura Mulokozi na ni rais wa Jambo Bukoba. But my Swahili yangu ni kidogo kidogo tu, I need to concentrate to do it in English. So, now today we have our highlight of the year. It is the regional bonanza.
Leo tuna jambo la kihistoria ambapo tunafanya bonanza la mwaka, na hapo unaweza ukashuhudia kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera. Na ni kitu gani tumekifanya kwao? Ni kwamba kila mmoja amecheza michezo ya Jambo Bukoba, na hapa wanakuja na kitu kizuri ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba wote wanaenda kupata mradi wa ujenzi katika shule zao. Lakini najua ninyi kuna jambo mnapenda kulisikia kwamba ni kitu gani Jambo Bukoba inataka kufanya, na hapa kuna vitu viwili ambavyo vinakuja kutokea. Jambo la kwanza ni kwamba mkoa mwingine umevutiwa na kile ambacho tunakifanya kama Jambo Bukoba, na mkoa huo ni mkoa wa Iringa, ambapo mkuu wa wilaya ya Mufindi amefika kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa ili tu kuangalia namna gani michezo ya Jambo Bukoba itahamia pia Iringa. Na sasa tunakoelekea, tumekuwa tukifanya kazi na wanafunzi wa shule za msingi. Sasa tunaenda kutengeneza mazingira mengine ambapo tunakuja kuwapokea wanafunzi hawa ambao wamemaliza shule za msingi. Tunataka kuangalia ni namna gani tunaweza tukatumia michezo yetu tuweze kumfanya kijana aweze kujifunza mbinu pamoja na stadi za kujiajiri. Na hapa unaweza ukajiuliza ni kwa nini sisi tunatumia michezo. Tunapotumia michezo tuna maana kwamba tunatengeneza ile hali ya mtu kutambua kwamba katika michezo sio wakati wote unaweza ukafaulu, kuna wakati unafeli, kuna wakati unafaulu, na hata katika maisha pia kuna wakati unafaulu, kuna wakati unafeli. Hii haikukatishi tamaa ya kuzidisha juhudi yako, na hichi ndicho ambacho tunataka kukifanya kwa upande wa Kagera, lakini pia kwa upande wa Iringa. Kuelekea katika wazo la kutengeneza chuo chetu, tuko tunatafuta pesa kwa ajili ya ujenzi, lakini pia kuandaa mpango mkakati na mafunzo gani yaweze kutolewa katika chuo hiko. Na hapa tayari tumeshafanya kazi kubwa sana, ikiwa ni katika kutengeneza mpango kazi pamoja na kuandaa ni namna gani michezo itatumika kutengeneza stadi za maisha kwa vijana hawa. Lakini jambo zuri ni kwamba na hapa tayari tumekwisha pata eneo katika kijiji cha Kiizi, Bukoba, Kagera, ambapo ndipo chuo hiki kitakapojengwa, na tunatarajia ujenzi uweze kuanza katikati ya mwaka huu au mwishoni mwa mwaka huu. Na hapa tunawalenga sana vijana hawa ambao walimaliza shule za msingi hawajafanikiwa kuendelea. Tunataka tuwapatie stadi hizi zitakazowasaidia kimaisha ili baadaye pia nao waweze kuwa wajasiriamali, lakini sio wa Kagera tu, hata watu wa mikoa mingine waweze kuja kujifunza na waweze kuwa wajasiriamali.
But they can also come from other regions nearby. We want to give them training so that they can see also the opportunities that we are having here in Tanzania, so that they can earn more money for themselves and become entrepreneurs. This is what we try to do. Asante sana.
Napenda kuwashukuru sana Jambo Bukoba ambayo iko hapa Bukoba, Tanzania, kwa kuona umuhimu wakati huu ambapo taifa letu lipo kwenye mpango wa utekelezaji na mpango wa elimu bila malipo pamoja na uboreshaji wa mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia. Kwani nimeelezwa kuwa shirika la Jambo Bukoba kwa kipindi cha mwaka 2017 limetumia fedha za Kitanzania shilingi milioni 181,244,900 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za walimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo pamoja na ukarabati wa miundombinu mbalimbali za shule za msingi kwa mkoa mzima, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya michezo kwa walimu zaidi ya 200 na kugawa vifaa vya michezo kwa shule zetu za msingi. Aidha, nimeelezwa kuwa Jambo Bukoba inao mpango endelevu wa kuanzisha na kujenga chuo cha kimataifa cha mafunzo ya ufundi na michezo kwa lengo la kutengeneza ajira kwa vijana wanaohitimu shule za msingi na vijana wanaohitimu sekondari wa ndani na nje ya nchi yetu. Hii ni fursa adimu kwa vijana wa maeneo husika, na kwa kuwa chuo hiki kitakuwa ndani ya mkoa wetu wa Kagera, tusiache fursa hii ikatupita bure.
Kwa sababu yeyote ile lazima tuitumie. Nami nawakaribisha sana Jambo Bukoba, karibuni sana. Sisi tuko tayari kuupokea mradi huu mzuri tena mkubwa na wenye tija kwa maendeleo ya uchumi wa mkoa wetu.